Hapa ni Ilala jijini Dar es Salaam. Tumemtembelea mwanamke kinara, hodari na kiongozi mashuhuri. Pengine hujawahi kumtazama, lakini leo tunakupa fursa ya kumtazama na kumsikia mwanamke huyu ambaye amekuwa na chachu kubwa ndani ya jamii yake licha ya kuwa mlemavu wa macho kwa miaka mingi sasa. Mwanamke huyu namuita hodari na kinara kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa akileta mabadiliko ndani ya jamii yetu, lakini pia kwake binafsi kama mwanamke, lakini mtu mwenye ulemavu. Historia yake ni ya kusisimua kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye amepatwa na ulemavu alipofikia umri wa miaka 14 tu. Hivyo basi atakuelezea safari baada ya kupata ulemavu akiwa na miaka 14 na akapoteza uwezo wake wa kuona kabisa, lakini mpaka hii leo tunamuita kinara na mwanamke hodari. Ni yapi ameweza kuyafanya akiwa na tuzo kede kede ambazo amezifanya kutokana na namna ambavyo amependa na anatamani kuleta mabadiliko katika kundi hili la watu wenye ulemavu. Namzungumzia Nuru Awadhi Abdalla. Nasi tuweze kumsikiliza zaidi.
Naitwa Nuru Awadhi Abdalla. Mimi changamoto ya kutokuona ilinikuta nikiwa na umri wa miaka 14. Nilipoteza macho yangu nikiwa na umri wa miaka 14. Nilipata presha ya macho. Baada ya kwenda kufanyiwa matibabu nikaonekana kwamba ni presha, na presha kwa wakati huo, sijui kwa sasa, manake maendeleo yanakuja. Kwa wakati huo presha ilikuwa haitibiwi, kiwango ambacho kilichofikia ni hicho hicho wanachoweza kukisave. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa nimeshapoteza mwanga mkubwa sana, waliweza kuzuia kama 6 meters, ambayo hiyo ni mwaka 94, 93 kuingia 94 mwishoni. Ndio ikashindikana sasa mimi kuendelea na masomo ya kawaida, kwa sababu nilikuwa nasoma shule za kawaida kama watu wengine wanavyosoma, watoto wengine. Sasa ikabidi nipelekwe shule ya Uhuru. Na of course nilikuwaga nikienda kucheza napita pale shule, kujua kama kuna watoto wenye ulemavu wa macho. Sasa siku ya kwanza napelekwa pale, ndo naenda kusoma na wenzangu ambao hawaoni. Ilikuwa sio rahisi kwa sababu kile kitendo kilinipata kama ghafla, na hata nyumbani pia mazingira yangu hayakuwa rahisi mimi kuweza kuyakubali. Kwa maana ya kwamba nyumbani nilikuwa nikikaa siwezi kukaa hivi sebleni na wenzangu, sababu nilikuwa nimezoea nikikaa sebleni nitaangalia TV, nitafanya nini. Sasa sioni kila kitu. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Nikawa mimi najifungia ndani, hata ikifika saa ya chakula, yani sipendi hata kwenda mezani kwa sababu sioni sahani. Yani kwa nini niende pale nianze kupapa? Yani ilikuwa sio rahisi mimi kuipokea ile hali. Lakini bahati nzuri hata nilipopelekwa pale nilikuwa nalia sana. Bahati nzuri nilipata dada yangu mmoja ambaye ni cousin wangu, mtoto wa shangazi yangu, alikuwa ananipa moyo sana sana, akawa ananipa moyo sana, na mara nyingi alikuwa ananitembelea shuleni. Huyo dadangu nilikataa kabisa kwenda shule, lakini alinibembeleza sana, kwa sababu mimi ile mazingira ya kukutana na watu wasiona sikuwa nimeridhika nayo kwa wakati ule.
Hebu tuelezee ni namna gani sasa umeweza kutunza familia yako.
Nikiwa nyumbani ni mama kama mama na watoto watatu, na mtoto wangu wa mwisho sasa hivi ana miaka 17. Na hawa wote nimewalea kwa sababu mamangu mimi alifariki nikiwa nina miaka 15. Baada ya mimi kupoteza macho mamangu akaondoka. Kwa hiyo nimewalea watoto wangu bila msaada wa mama, sio kama yule mtu ambaye analelewa na bibi zake sijui. Nimewalea watoto wangu mwenyewe, wakiumwa usiku naamka kuwanyosha dawa wenyewe, vipimo vya dawa mwenyewe napima. Kwa hiyo nimewalea watoto wangu mpaka wamefikia mtoto wa mwisho ana miaka 17, na ni mama kama mama mwingine wa kawaida wa nyumbani. Ninafua, ninaosha vyombo, ninapika chakula, nampikia mume wangu chakula, napikia wanangu chakula tangu wanaenda shule mpaka sasa hivi wao wananisaidia mimi kupika na kufanya kazi za nyumbani.
Tunatamani sasa utuambie Changamoto ni zipi ambazo mpaka hivi sasa umeziona zinawakumba watu wenye ulemavu?
Changamoto kubwa especially mimi nitazungumzia kwa upande wa wanawake wenye ulemavu. Hili ndio kundi ambalo linaendelea kupata changamoto la wanawake na wasichana wenye ulemavu. Changamoto kubwa nyingi, kama mnavyojua, mila na desturi za Kiafrika bado hazijatuacha salama sisi wanawake. Kwa hiyo ukichanganya na ulemavu tulionao, kwa hiyo utakuta unapitia changamoto kubwa au unaingia kwenye hatari kubwa zaidi ya kufanyiwa ukatili. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiwa ni mwanamke alafu una ulemavu, jamii inaweza kukutenga. Tumepata experience wanawake wengi wananyimwa hata haki zao za kurithi katika familia. Anaambiwa wewe ni mwanamke, kwa hiyo kwa sababu ni mwanamke alafu tena una ulemavu, basi ushirikishi chochote, wanakosa haki zao. Lakini pia haki za mwanamke kama vile mwanamke mwingine ambaye mwanamke wa kawaida unaweza kupata hata heshima kwenye ndoa yako, lakini ukiwa mwanamke mwenye ulemavu unapitia changamoto kwanza hiyo ya kubaguliwa, lakini pia ulemavu wako pia unakukandamiza tena zaidi. Unaweza usishirikishwe hata kwenye vikao vya kifamilia, vya kijamii, wakaona tu huyu ni, inawezekana jambo la kuhusu kabisa la familia yako, la mwanao kabisa, lakini wanakutenga kukushirikisha kwa sababu ya ulemavu. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana ambazo tunakumbana nazo, especially hizo zinazohusiana na mambo ya usawa wa kijinsia, lakini pia na ulemavu tulionao.